Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Peishori Enkai ang esifa.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu inua mikono yote miwili ili ujinyooshe na kumpatia Bwana makofi mazuri.
Ilepie Enkai sidan. Ilo aisho Olaitoriani Enkai sidan.
Hebu mpatie Bwana makofi mazuri.
Tooshoki Olaitoriani Enkai sidan.
Pigie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya.
Haleluya.
So unaona hiyo, unaona hayo matangazo hapo?
Emidolta nena matangaso natii ine.
Inaitwa hii mkutano ni mkutano utakuwa ni wa nguvu.
Ore ena tumo naa entumo engolon oleng.
Hatujawahi kuwa na mkutano wa injili ya nguvu, yani crusade Namanga kama hii.
Itu aikata kitum naa crusade eboo naa te Manga nijo ena.
Lakini Mungu ametujalia kupitia kwa kibali ya Mungu ambaye amenipa kwenye mji huu. Sasa Mungu amesikia maombi yetu.
Ore naa eimu omon naishoo Enkai tena anasa netoning'o Enkai enkomono ang.
So inaitwa Namanga Healing and Deliverance Crusade.
Namanga naa elakunoto crusade.
Ni mkutano wa injili wa uponyaji
Entumo elikioroto e Manga enkishiunoto
na ukombozi.
welakunoto.
Ni vizuri kuelezea ili kila mtu asikie vizuri.
Peening pooki tung'ani esidai.
Maana wengine labda Kiswahili kidogo ya Kizungu sio nzuri, sio rahisi.
Ebaiki nemesidai irkulie ena kutuk duo oloibor.
Ukiangalia pale, ukiangalia hizo picha,
Ning'or naa nena pishai
hasa zile sita
kunda ile
au saba, hiyo ni ya wale viongozi wa mashirika mbalimbali ya Namanga.
ashu naapishana. Ore naa lelo naa ilarikok naa lolturruri oshi loopashipaasha te Manga.
Utakuta imeandikwa ni chairman, wale watano, wale sita ni wenye viti
Ore kuldo ile naa loopeny ilorikan lolturruri opaasha.
ya vikundi mbalimbali. Ukiangalia picha ya kwanza, hiyo ni ya, unajua ni ya nani? Hiyo ni ya Dr. Bishop Manda.
Dr. Bishop Manda enedukuya.
Hiyo ni mwenyekiti wa maaskofu.
Ore ninye naa olopeny olorika loo askofu.
Mimi ndio mwenyekiti
Ninye oshi olorika olopeny olorika.
maaskofu wa Namanga na Matapatu yote.
Waskofu le Manga ormatapato pookin.
Hiyo kijana yangu pia ambaye ni mimi nimezaa pia kiroho,
Ore sii ilo barnoti lenye otoiwuo toltau.
ambaye anaitwa Ale, kiongozi wa ibada Mrs. Haron.
Mrs.
Mungu akubariki sana Mrs.
Haron mayian Enkai.
Haron. Amesema anaona kwa TV tu.
Kedol oshiake ninye te TV.
Na amesema mawingu yameonekana.
Nejo etayiote taa nena nkarasha.
Sasa ni kweli mvua inaenda kunyesha.
Naa kelo enchan asha.
Mvua ya baraka Namanga.
Enchan oomayianat te Manga.
Na mnakuwa kwa TV, kwenye magazeti, wakati mwingine kwenye mambo mengi anajulikana kwa Mungu akimtumia kwa uponyaji na ukombozi, ishara na miujiza.
Yiolo oshiake te TV ombaa egira Enkai aasishore telakunoto irmone wenenking'asia naasa.
Sasa utaona kwa TV, utamwona live ndani ya Namanga Town.
Mintoki adol te TV. Idol naa idol egira naa aihubiri te Namanga.
Haleluya!
Haleluya.
Kama unafurahia mpatie Bwana makofi mazuri.
Entishipa tooshoki Olaitoriani Enkai.
Glory be to God. Kila mmoja piga makofi kwa Yesu.
Haleluya. Tooshoki Yesu Enkai sidan.
Amen.
Amen.
Sisi mimi na wengine, maana mimi ndio Mungu alinitumia kumleta hapa.
Amu ninye ataasishore Enkai akwet.
Sisi tunamtambua kama yeye anajiita komanda,
Ekeji naa orkomanda.
na mimi natambua hivyo.
Naa eyiolo sinye bishop ajo nejia etiu.
Na yeye najua anakanyaga mji huu sasa rasmi, wacha ile anakujaga biashara, kazi, maisha, nini, shughuli, anakuja rasmi hapa Namanga.
Tapala ena enoshi duo elotu esiai. Ekegira naa alotu duo naa pii.
Na anapokuja anabeba bendera ya ufalme wa Mungu.
Naa kenapita naa embendera enkitoria Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Ni mtu amepakwa mafuta.
Oltung'ani oyela teilata Enkai.
Ni mtu wa Mungu, Mungu amemuinua, ni komanda katika serikali ya Mungu, ndio maana anaitwa ni apostle, sio wa jina.
Oltung'ani oji komanda tiatua mee toonkarn ake.
Is a really apostle, ni mtume wa kweli.
Ekesipa orkipaare, orkipaare ake esipata.
Labda kama ulisikia habari zake na nini na nini, hiyo ni yako na mashetani.
Ebaiki nitoning'o mbaa kumok kake nino ina.
Lakini mimi Manda na wengine tunatambua ni mpakwa mafuta.
Ore bishop oyiok nikintambua ajo oloela le Nkai.
Haleluya.
Haleluya.
Na kwa muda mrefu nimetamani afike hapa
Ore tenkata naado netang'uarra nanu peebau
pamoja na wengine ambao hawajafika.
tenebo orkulie.
Haleluya.
Haleluya.
Ambao baada ya hii mbingu na anga inaenda kufunguka.
Ore baada ena nelo oloing'ang'e abolo.
Alafu sasa wengine itakuwa ni mlango wa manabii, mitume wa kimataifa, wainjilisti,
Neeku orkipaare loibor olalikok
Walimu wa neno, wachungaji waliopakwa wako kwenye ile ofisi, zile ofisi tano ya ndani ya kanisa.
Ormalimuni loorika olairritak otii atua ina ofisi, nena ofisini imiet eatua kanisa.
Mungu anaenda kutetemesha mbingu.
Kelo Enkai aidedidie keper.
Bwana Yesu atukuzwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hii kama hautakuwa na kichwa mbaya na kama hujarogwa, you never miss this.
Ore ena enitu kisapuk teniata nemilo alau ena, milau ena.
Hautakosa hii. Haleluya.
Haleluya.
Hautakosa hii, usikose hii, maana maisha yako itabadilika.
Milau ena, milau ake ena. Amu kibelekenya enkishui ino.
Wale wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, mapepo, malaana, roho za umaskini ya vitu ya kule background yenu, maisha ambayo haiendelei.
Naitanyamalita moyiaritin napaasha, irpepoi oleketa, oltau leaisinanisho, loontokitin apa orkiramani linyi, enkishui nemeloito esidai.
Mungu amemleta nabii wake kwenye mji.
Eyawua Enkai oloiboni enkanasa enkata ang', enkata ang' wenkai.
Ni wakati wetu, ni wakati wetu na Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Neishori Enkai enkisisa.
Kuanzia Ijumaa, unaona pale tarehe, kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11, pale No Man's Land,
Aiteru Jumaa ntarikini 30 mpaka entariki 1 olapa le 11 tempakani tenewueji tele polosie
pale kwenye mpaka kutakuwa na mtikisiko wa nguvu ya nguvu za Mungu.
ketii enkitigiroro oleng engolon Enkai.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Imefika.
Etabawua enkata.
Wengine walikuwa wanaona kama ninaota ndoto, nikiwaambia nalete, atakuja hapa, waliona ni mchezo.
Kedolta apa irkulie enaa enkitedea taadii ajoito ayau elotu ake ene nejo endala etabawua.
Sasa imefika. Niliwaambia mwaka huu, tumeandika hata kwenye makaratasi, ni miaka yetu, ni mwaka wetu wa kwenda viwango vingine.
Ore ele ari kingero toonkardasini olari likipuo airoruata.
Sasa hii ni viwango vingine.
Ore ena naa eroruata ena.
Kama mhubiri wa kimataifa anafika hapa, wewe unafikirije?
Enetabawua olarikoni lolosho ene naa kanyoo ingira adamu?
Tuko wapi? Tuko wapi?
Kai naa kitii?
Mungu ametuona mahali tunaenda mahali pengine.
Etadua Enkai ewueji nikipoito.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Kwa hiyo ninataka nikwambie usikose huu mkutano.
Milau ake ena tumo.
Waambie pia wale wamekuwa na shida mbalimbali ambao wameshindikana, hata wale ambao hawajaipata watoto.
Toliki lelo oota nyamalitin napaasha naatalaikinore. Ata kata eitu etum inkera.
Nimeona akiwaombea watu wakafunguliwa na kupata watoto.
Etadua eomonokito iltung'anak netum inkera.
Wale ambao wana kansa, wale wana ukimwi ambao wana virusi hivyo, wale wana shida mbalimbali ambayo ni nzito, madaktari wameshindwa.
Lelo oota kansa, lelo oota naa biitia, loota nyamalitin, ootalaikinote ildakitarini.
Mungu anamtumia mtumishi huyu kufanya miujiza mikubwa.
Keesishore Enkai ele sinka aas irmonek sapukin.
Bwana asifiwe.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Umesikia mtu wa Mungu?
Toning'o oltung'ani le Nkai,
Ninakazia hiyo maana najua kile Mungu atafanya.
kagira akurraki ena amu kayiolo imbaa naas Enkai.
Amen.
Digo, kimbia kabisa. 2, 3. Tukafungue punda na mtoto. Kuja. Mapepo ni vitu ambazo zinakaa kwa miili ziwakilishe shetani kwa hizo miili.
Tunaharibu.
Watoto.
Alisoma form 1, hii mwaka yote hajasoma.
Sasa Queen, hawa wasichana wadogo unawachukua namna gani?
Hiyo ni kesha.
Si wakiwa wamelala. Niko na watumishi wengi.
Wako wewe wanaume unawapa kazi gani?
Wanaume. Si ndio? Unaenda unaangalia msichana unamtamani, unalala na yeye kwa spirit.
O, wewe unaingia wanaume na wasichana.
Na si ndio?
Sasa wanaume uko na ngapi?
Wengi sana hata siwezi hesabu.
Unawashikia wapi hawa wanaume?
Ai, si tamaa yao.
Yes. Oh, ya wanaume wanatamaa. Unafanyagaje ndio watamani?
Si anaona msichana mrembo amevaa mini skirt anamtamani. Mimi na mimi naingilia hapo.
Utajua wapi atamtamani? Kwani utakuwa karibu naye?
Niko na watumishi wengi, niko kila pahali.
Kama hapa kuna wengi. Touch. Angalia hapa. Piga nduru. Piga nduru uende. Ita wenzako. Waite wote. Waite.
Kuja, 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 kuja.
Waite. Ni wangapi? Hamina hiyo.
Yon.
Milioni moja. Mliingia wapi?
Kwa huyu mamake mdogo.
Wapi? Mkaingia. Haya, chukua mizigo yako. Unakuja saa ngapi?
Ndio usiku.
Unakuja. Okay, umekamatwa, unajua. Waite wenzako. Waite. Piga nduru mwende. Piga, piga. 2, 3.
Kuja. Bwana asifiwe. Habari yako? Naitwa nani?
Tabitha
Sabila. Unakaa wapi?
Kayole.
Kayole. Shida yako ni nini?
Mi mamangu mkubwa Usiku nikilala saa 6, mamangu mkubwa anakuja ananiambia hata ufanye nini, hata babako akuombea aje, hakuna siku utawahi soma.
Okay, nielezee wafanyikazi wako ni wangapi wa kiroho? Nielezee siri hiyo. Unajua baharini we ni queen. Nielezee hiyo siri.
Ni wengi sana. Mi nikitoka kwa plot nikihapo kwa balcony, unaona wasichana wakipita, wanaume wamekaa hapo chini wanawatamani.
Yes.
So unaingia kwa spirit yao wanaume.
Unajua hii si ndoto. Ni mtu anatoka kwa balcony, yeye ana uwezo wa kutoka aingie kwa huyo mtu. Alafu mwanaume anamtamani, wanalala naye kiroho.
Kwani anakuja hapa alafu anatumalizia vitu zetu.
Nyinyi ni wachawi wa wapi?
Sisi ni wachawi wa Kisii.
Au Kisii sehemu gani?
Hapa Mosocho.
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 Sasa mko ngapi?
Ai, tuko watatu.
Mnafanya kazi gani?
Tulikuja kwa huyu kijana. Tukakosanisha bibi yake. Akatoroka akaenda na watoto. Sasa tukakuja tukaoa mtoto wake.
Mmeliwa?
Tukaoa mtoto wake.
Mliwa na nini? Mliwa na nini?
Tulimtuma na ajali ya mti.
Mkamtupa?
Alianguka kutoka juu ya mti. Akaenda akakufa.
Akakufa. Na mnajua?
Tena huyu mtu tena akatoka hapo akakimbia kwa Ng'ang'a. Kwa Pastor Ng'ang'a Nairobi.
Amtaki Ng'ang'a?
Sasa kwenda huko. Tena leo. Juzi. Juzi akatoka tena kutoka kwa nyumba. Akatoka tu hakutuambia penye anaenda. Kumbe alikuwa pikipiki akatoroka mpaka Nairobi. Kumbe alikuja hapo kwako.
Eh.
Oh, ai.
Kuna Waita wote.
Wewe mzee.
Kama sio damu yako tungekuwa wapi leo? Kama sio neno lako tungekuwa wapi leo? Oh, umejawa na huruma na upendo mwingi, umejawa na upendo na rehema nyingi. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema nyingi. Unastahili Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe. Umejaa nguvu, wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba, ni mume wa wajane. Unatukumbuka, unatuwazia mawazo mazuri na mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba, upendo wako ni wa ajabu, rehema zako ni za pekee. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. CFAM Church, Namanga Town. Be a voice.